Waliandika hundi ya shilingi 100,000.
Baada ya vita vya maneno kati ya PLO Lumumba na mbunge Cecily Mbarire kuhusiana na shutuma za kujaribu kumhonga PLO, mbunge huyo sasa ameamua kupeleka vita kati yake na mkurugenzi huyo wa Tume ya Kitaifa ya Kupambana na Ufisadi mahakamani, akiitaka mahakama kuamuru Lumumba kubatilisha kupitia vyombo vya habari madai ya utoaji rushwa aliyomlimbikizia.
If this money was a bribe indeed, why wasn't my husband arrested at the time he presented the cash in PLO's office?
Mbarire anadai kwamba madai ya Lumumba yamemharibia jina, akitaka Lumumba na tume ya kupambana na ufisadi kulipa gharama ya kumchafulia jina. Lumumba alijitokeza Jumatatu asubuhi na ushahidi aliyodai kwamba ulitosha kuonyesha Mbarire na mumewe Dennis Apaa walikuwa na nia ya kumpatia mlungula kuhusiana na sakata ya maji, ambapo mumewe ni mmoja wapo wa wale wanaofanyiwa uchunguzi.
Tukaeleza ya kwamba kampuni hiyo hatuwezi kuchukua cheki yake, tunataka tupewe pesa taslimu, na fedha hizo taslimu ndiyo ilikuwa tupewe hii leo.
Kulingana na Mbarire, hundi waliokuwa wamemwandikia Lumumba ilikuwa ni mchango wa wakfu wa PLO katika hafla ya kuchangisha fedha mjini Bondo.
Am I, Cecily Mbarire, at my age, with 8 years experience, naive enough to go into a man, director of anti-corruption office, to bribe him with 100,000 shillings?
Linalosalia bila jibu ni je, nani msema kweli? Esther Kahumbi, KTN Leo.